Je, umeua ili utawale? Je, kwenye kiti cha damu?
Damu inalia, haitanyamaza. Haki ya Mungu itasimama.
Je, umeua ili utawale? Je, kwenye kiti cha damu?
Umejenga ufalme kwa mateso, lakini mwisho wake ni anguko.
Je, umeua ili utawale? Ukae kwenye kiti cha damu.
Damu inalia, haitanyamaza. Haki ya Mungu itasimama.
Je, umeua ili utawale? Ukae kwenye kiti cha damu.
Umeanguka, umeanguka, e Babeli uliye mkuu, makufuru yako yamepanda juu, ghadhabu inafurika. Umejifanya Mungu mtu, maonyo hutakisikiliza. Kiti chako damu kimejaa, Mungu naye amekukata. Yesu alisema wazi kwamba hii ni saa ya shetani na mapepo. Fikiria kwamba ukweli ukiongea, kesi ya uhaini inakuhusu. Mbarikiwa mpaka sasa mafichoni, hatari zinamwandama. Gwajima naye mashakani, kuwindwa kila mara ili apotezwe. Polepole na Mdude ndugu zetu, hata leo matumaini hatuna. Serikali yote ipo kimya jamani, halafu mnataka turiziane leo. Umeanguka, umeanguka, e Babeli uliye mkuu, makufuru yako yamepanda juu, ghadhabu inafurika. Umejifanya Mungu mtu, maonyo hutakisikiliza. Kiti chako damu kimejaa, Mungu naye amekukata.
Ndiyo wimbo wa milele,
Huo ni wimbo wa milele,
kuwatesa watu wa Mungu,
huo ni wimbo mkubwa sana,
kuwaua watu wema,
huo ni wimbo wa milele.
Katika makosa ambayo binadamu waliwahi kuyajutia ni pale walipoingia kwenye historia ya kuwatesa ama kuhangaisha watu wa Mungu. Makosa waliotendewa raia wengine yalisahaulika kiwepesi, lakini mabaya waliotendewa watu wa Mungu yaliendelea kuhubiriwa vizazi na vizazi. Kazi ya wahubiri ni kuangazia ni baya gani limefanyika na hasa afanyiwe mtu wao, na hasa atendewe mtu mwema. Hilo litahubiriwa kila kona, uchochoro utalisikia, vizazi na vizazi vitalisikia. Ndio maana watawala wengi walipojua shida hii waliacha kuwaumiza watu wema. Nakwambia vitukuu vyako vitaikuta habari, Watasema tumetokana na mbegu ya laana kiasi gani? Mwenye roho na ufahamu aliyeshindwa kutambua haya, nawaambia mateso ama KUUAWA kwa watu wema, majina ya wote muliokuwa kwenye mamlaka yatabaki yanahubiriwa vizazi na vizazi, kwani watu wa Mungu ndio wimbo wa milele.
Huo ni wimbo wa milele.
Kuwatesa watu wa Mungu,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
KUWAUA watu wema,
Huo ni wimbo wa milele.
Kuwaandama watu wa Mungu,
Huo ni wimbo wa milele.
Kwa sababu ya kutimiza wajibu wao.
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Mimi kama mjumbe wa Mungu, Mchungaji Yoram Changala, nasimama kwa zamu yangu, nahoji, nakemea na kuonya. Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu? Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu? Umechukua mamlaka kwa hofu na giza, sauti za watu kazinyamazisha kwa nguvu, waliopinga wakapotea kimya kimya. Haki ikazikwa chini ya kivuli cha utawala. Umeteka, umefunga, wengine umeua, na wengine umewasingizia uhaini. Lakini mbingu zinaona yote uliyofanya. Hukumu haichelewi, iko njiani.
Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu?
Damu inalia, haitanyamaza. Haki ya Mungu itasimama.
Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu?
Umejenga ufalme kwa mateso, lakini mwisho wake ni anguko. Damu ulizozimwaga, ona zinavyokuandama. Usiku haulali mpaka unywe pombe kujisahaulisha. Unazunguka kwa waganga kutafuta kuondoa mikosi, lakini unavuna tu kile ulichokipanda. Watoto wako wamepotea njia, tabia zimeharibika. Mungu ameruhusu ujifunze kwa maumivu, ujue uchungu wa waliolia kwa sababu yako, na siku moja haki itasimama wazi. Siku itafika hukumu itakaposhuka, na kila tendo litawekwa wazi. Kiti cha damu hakidumu milele. Mungu ndiye mhukumu wa mwisho. Tubuni kabla mlango haujafungwa. Acheni damu ya wasio na hatia, kwa maana Mungu si dhalimu, atalipa kila mtu kwa matendo yake.
Je, umeua ili utawale, Cha damu.
Damu inalia, haitanyamaza. Haki ya Mungu itasimama.
Je, umeua ili utawale? Je, kwenye kiti cha damu?
Umejenga ufalme kwa mateso, lakini mwisho wake ni anguko.
Je, umeua ili utawale? Ukae kwenye kiti cha damu.
Damu inalia, haitanyamaza. Haki ya Mungu itasimama.
Je, umeua ili utawale? Ukae kwenye kiti cha damu.
Umejenga ufalme kwa mateso, lakini mwisho wake